Dar es Salaam, November 2nd, Tanzania is burning, literally and digitally. For 5 days straight, the country has been under a near total blackout. No social media, no banking, no digital news. But despite the blackout, smuggled videos and encrypted posts tell the same story, a post-election bloodbath. What began as a protest over President Samia Suluhu Hassan's improbable 98% win has spiraled into chaos, with reports of mass killings, bodies vanishing from morgues, and police raiding shops to delete CCTV footage of the violence. Opposition sources estimates anywhere between 700 and 3,000 deaths since October 29th. Chadema spokesperson John Kitoka told the media the massacre happened at night, no witnesses. Reports say more than 350 people were killed in Dar es Salaam, 200 in Mwanza, and dozens elsewhere.
Naona barabara imejaribu kusafishwa kiasi. Kuna watu hapo waliuawa hapo, kuna watu waliuawa hapa, mtawaona hapo, miili imelala hapo chini. Jamaa anawaangalia, unaona miili hiyo, ni miili, watu wamelala hapo chini,
Ndo hawajatambulika
hao hapo chini
wote, hawajatambulika, wamepigwa risasi.
kifuani tu, unasikia hao watu hapo. Mazingira ndo kama haya, unaona watu pale chini.
Unverified but consistent social media posts claim bodies dumped into the Lake Nyasa by alleged Museveni-linked militias in southern Tanzania.
We're in serious trouble. Tanzania is in serious trouble. This is no longer, it's no longer about the protest. Sio maandamano tena. Sasa hivi kinachoendelea Tanzania hakihusiani na maandamano tena. Yaani hata labda waseme kesho maandamano yani labda yaishe sijui ni nini. It won't stop. It won't stop kwa sababu Samia alikuwa ameshapanga kufanya hivi na Museveni kwenye kipindi chake hiki cha pili. Samia ameingia mkataba na Museveni. Museveni anaitaka Bukoba. Anasema Bukoba ni ya Uganda. Anasema Nyerere aliiba Bukoba. Kwa hiyo inabidi irudi Uganda. Kwa hiyo alikuwa ameshaingia huu mkataba na Samia. Mnaambua mambo ni mengi wamekuwa wanafanya ya kutisha. Ni kwamba tu haya maandamano yamefanya hayo mambo ikabidi yafanyike sasa hivi, kwa sababu walikuwa wanaona maandamano yatamtoa Samia, alafu watashindwa kufanya. Kwa hiyo imebidi haya mambo ndio yafanyike sasa hivi, lakini yalikuwa yanaenda kufanyika. Anyway, nilikuwa sijawahi kuamini sana manabii, watu wanao manabii, si manabii walikuwa wanatoa unabii tu, unabii tu, kitu kinachojua kutokea. Sisi tulikuwa tunachukulia. Anyway, jeshi la Tanzania.
Hospitals are overrun, morgues emptied, and families barred from collecting bodies. Meanwhile, government spokesperson dismissed the reports as exaggerated, blaming foreign agitators. Over 100 foreign journalists have reportedly been banned or expelled. NetBlocks confirms that Tanzania's internet shutdown began on October 30th, effectively sealing off 37 million people from the world. With mobile payments, health insurance systems and banking frozen, the blackout is more than censorship. It is economic and humanitarian suffocation. Leaked messages describe hooded gunmen, some speaking non-Swahili languages, hunting protesters at night. Security raids target not only activists but also shop owners ordered at gunpoint to arrest CCTV footage showing security force brutality. As the death toll rises, the African Union's early congratulations to President Samia Suluhu has ignited global condemnation. Activist Maria Sarungi Tsehai, now in hiding, called the AU irrelevant, accusing it of betraying African democracy. The UN, UK and Canada have urged restraint, Amnesty International and Human Rights Watch demand immediate access for investigators, but regional governments remain largely silent, reinforcing the perception that African institutions are shielding power, not people. To understand today's chaos, rewind to October 29, 2025. Tanzania went to the polls after months of intimidation, arrest and disqualifications. Opposition leaders Tundu Lissu and Luhaga Mpina were barred, one on treason charges, the other on technical grounds. The opposition crippled, the ruling CCM party faced virtually no contest and claimed 270 of 272 parliamentary seats.
Kura hizi hapa tunazo, watuambie ameshindaje? Kura tunazo hizi hapa, watuambie ameshindaje? Kura hizi hapa tunazo, maboksi ya kura tunayo, watuambie ameshindaje? Maboksi ya kura tunayo.
The 98% victory margin was immediately dismissed by independent observers as a statistical impossibility. Yet, under Article 41 of Tanzania's constitution, those results are final, unchallengeable in court. Days before voting, opposition rallies were broken up with tear gas. After the results, Chadema declared the election national heist, but their call for a fresh vote went nowhere. With legal options closed, the protest spread with Dar es Salaam to Arusha, Mwanza and Mbeya. Young Tanzanians, many first-time voters, became the core of the uprising. They marched chanting no reforms, no election, only to meet live bullets.
Mwili wangu nimetoa mwenyewe.
Risasi hapa eh.
Sasa nayo kwenye mwili wangu. Wanatumia sasa moto, lakini turudi nyuma. Wanatuua ndani. Bora tukaulia barabarani kule eh. Pia sasa. Na sasa yao ya mkononi kwangu. Nimeingia sasa hizi mbili mwilini. Ndio nitakujitibia mwenyewe huko nakujua.
Kaka, hebu tuone eneo la risasi alikupiga risasi, risasi.
Iya, iya. Iya.
Risasi ipo wapi?
Sasa yenyewe hii hapa. Iya.
Amid curfews, electricity cuts and water shortages, the death toll kept climbing. Leaked hospital footage shows patients dragged away by security agencies, an echo, activists say, of tactics once seen under Magufuli. Opposition figures claim Ugandan and Burundian mercenaries have crossed into Tanzania to support the regime, allegedly to secure the East African crude oil pipeline. President Hassan is said to be in Kagera region near Uganda, relying on foreign troops more than her own military.
Jeshi la Tanzania, unganeni, kuweni kitu kimoja. M7 is coming for Tanzania. M7 anakuja kudestabilize Tanzania. Na M7 akishaingia, Kagame anafuata nyuma. Samia alikuwa tayari ana plan ya kumpa M7 nchi. Alikuwa anataka kuiachia Tanzania tayari ikiwa destabilized completely. Then alikuwa, yani plan yake alikuwa anaopa aiache Tanganyika ikiwa yani kwenye disarray, kwenye destabilized, then mpaka hapo yani walikuwa wanapanga hii second term anakuwa amesha loot everything anacho Zanzibar, then anamwachia M7 Tanganyika. That was the agreement. Jeshi la Tanzania, amkeni. This is no longer about just a protest. Watu walikuwa wameshajipanga kuidestabilize Tanzania.
The Tanzanian army has remained conspicuously silent, sparking speculation of internal rifts. These claims remain unverified, but their persistence shows the deep mistrust now consuming the country. Opposition leader Tundu Lissu has allegedly said he will not accept any form of handshake with Tanzania's President Samia Suluhu Hassan. He said, quote, "I cannot negotiate with dictator Samia. I begged her not to kill people and she turned a blind eye. Now she is fighting with the Tanzanians, not Chadema. I will stay in prison. Talking to her is betraying the people who are fighting for their freedom." End of quote. Newsroom, Maisha TV, Reader Kering Chebet.